Mjadala wa mswada wa fedha 2024 uliingia siku yake ya pili hii leo Alhamisi, kabla ya kikao cha kupiga kura kilichoanza alasiri kuanzia asubuhi saa 3:30 mpaka saa 9 alasiri. Wabunge wa Kenya Kwanza na wenzao wa Azimio waliendelea kutofautiana na kuhusu mswada huo, huku wabunge wa upinzani wa Azimio wakiusifu na kusema kwamba unaandamana ama wakisifu maandamano yanayoendelea, wakati wabunge wa Kenya Kwanza wakionya kuwa kutopitishwa kwa mswada huo kungesababisha upungufu mkubwa wa mapato. Hebu tupate taarifa yake Ian Githuku kuhusu yaliyoshuhudiwa hii leo.
Licha ya maandamano yanaendelea kote nchini kupinga mswada wa fedha mwaka 2024, Alhamisi wabunge waliingia siku ya pili ya mjadala kabla ya kikao cha kupiga kura ya mswada wa fedha wa mwaka 2024 kuanzia saa 9:30 kwa mara ya kwanza. Wabunge wa Kenya Kwanza walisisitiza juu ya hasara kubwa za kiuchumi ambazo nchi itakumbana nazo ikiwa wabunge wataamua kutopitisha mswada huo. Akizungumza kutoka mtazamo wa bajeti, mwenyekiti wa kamati ya bajeti Ndindi Nyoro alionya kuwa kama wabunge watashindwa kupitisha mswada huo, sekta kama vile elimu, ulinzi na maendeleo ya maeneo bunge zitakumbwa na upungufu mkubwa wa bajeti kama ilivyoelezwa katika ripoti iliyotolewa na waziri wa hazina Njuguna Ndung'u.
From our side, we believe those who lost their livestock deserve to be compensated. Those who will vote against 1 billion that is going to livestock restocking will explain to our pastoralists, Honorable Speaker. Honorable Speaker, also, the monies proposed for reduction for school feeding program is 1.8 billion. On our side, we believe the 1.8 billion is needed to feed the children of this country as they go to our schools, Honorable Speaker. Honorable Speaker, the political parties, we can all agree in unison. We are proposing a cut of 900 million. I know that is not contentious. We can agree to cut it this afternoon, Honorable Speaker, because we are also prepared for it. Honorable Speaker, there is a proposed cut of 5.5 billion shillings for cash transfer. Our parents who registered last year deserve to get their cash transfer.
Mswada huo unapendekeza kupunguzwa kwa bajeti kwa bilioni 7.7 kwa sekta ya ulinzi na kupunguzwa kwa bajeti kwa milioni 50 kwa kila eneo bunge kuanzia mwezi wa Julai. Ajira ya walimu 46,000 wa sekondari ya kati pia imepangwa kufutiliwa mbali, huku miradi ya maeneo bunge inayoendelea ikisemekana kuwa itakumbwa na upungufu wa bajeti kwa milioni 800.
Something must give in. If we reduce taxes that are proposed to be the revenue-raising measures to finance the budget that we have adopted, then we must find a way of either reducing expenditure, the expenditure side, because if you don't do so, what you will do is increase the fiscal deficit. It is this House, Honorable Speaker, and I was hoping the Honorable Njuguna Ndung'u had pointed to it, and I see he hadn't, that we passed a debt ceiling in this House. We cannot go beyond that which we have passed in this House. The National Treasury cannot borrow beyond a certain point.
Wabunge wa upinzani nao walikashifu kukamatwa na kunyanyaswa kwa waandamanaji kama ilivyoonekana kuanzia Jumanne, ambapo zaidi ya waandamanaji 400 walikamatwa licha ya kufanya maandamano ya amani. Azimio pia walipinga mswada huo wakisema kuwa waziri wa hazina hachaguliwi na Wakenya na hivyo hawezi kuongoza maamuzi au kutishia bunge la taifa.
Around Parliament and in the CBD. Very, very peaceful demonstrations by very, very young children who were unarmed throughout the demonstrations. And in fact, the police who provoked them and eventually arrested very many of them who were innocent, took them to police stations, they spent the night there, and they were released unconditionally on free bond, Honorable Speaker. So what is it that is occasioning this overzealous approach by the police? Can the speakers direct the Inspector General of Police to withdraw the police officers who have made this parliament to be like a military installation, Honorable Speaker? It is an affront to our democracy for this parliament to be turned into a military installation, Honorable Speaker. First and foremost, the Cabinet Secretary is treading on very slippery grounds and indeed dangerous grounds. First, by purporting to direct the House on what it's supposed to do in its legislative role. Two, is also anticipating debate, because as far as I'm aware, we are still at the stage of debating this bill.
It is not up the duty of anybody out there to start anticipating how the bill will go.
Nikiripotia Dira ya Hope, jina langu ni Ian Githuku.